Moto haikujulikana ilitoka mahali gani, nyumba ililipuka tu na moto ikaguza nyumba na kila kitu kikaungua ndani ya nyumba. Lakini tena Mungu kwa sababu alinipa moyo, akili yangu na dhamiri zangu zilitembea katika mawazo yale ambayo Mungu amenipashia, nikatembea nao. Na leo niko wapi? Leo nipo katika nyumba kubwa.
Amen.
Na leo nimependeza, nimevaa tena bonge la suti ya gharama, na zile ambazo ziliungua
Amen. Amen.
Amen.
watu walifikiri labda hapa kaunguliwa kila kitu, hawezi kusimama. Niko hodari.
Amen.
Kwa naweza kukwambia jipe moyo. Watu wanaongeaka na hata kuongea tu. Ndio kazi ambayo imeletoa chini ya jua ya kuongelea watu vibaya. Kwa hiyo wewe usivunjike moyo kwa sababu watu wanakuongelea. Hata waongee, wewe jikaze, vuka hatua tu. Linda ndoa yako, linda familia yako, pende familia yako, pambana kwa kila ambacho unachotaka kukifanikisha, utakifanikisha, ila akili yako na dhamiri zako zikiendana na mapenzi ya Mungu, hakuna kinachoshindikana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Watu wako pale kwa kuvunja watu mioyo tu. Wanapokuongelea vibaya na wao ukifuatana maneno yao na wewe unavunjika kabisa, unaregea. Hapana, usiregee. Na kuamsha leo, ujipe moyo, kwa sababu wakati inapofika hizo baraka zikifika ama hizo ahadi zikifika za Mungu, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuzuiza kabisa.
Amen.
Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kaweka ukuta kitu ambacho Mungu ameshakiachilia katika mikono yake.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anaweza kukipinga, kuiondoa, kupeleka kushoto ambapo kilikuwa kulia. Hicho kitu hakipo na kiwezi kupatikana hata siku moja.
Amen. Amen.
Mungu akishabariki anabariki tu, na Mungu akishaongea anaongeaga tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tujipe moyo, tujipe moyo. Wakati ikifika tu hatutalia. Si unaona sisi tungali tunaingia katika mazingira ya utata sana. Lakini haya mazingira ambayo tuko nayo ndio mazingira mazuri, kwa sababu hiki ndio kinataka Mungu tutembee katika A. Mungu apendaki mtu ambaye anaanzaga moja kwa moja kufika ku D bila kuanza ku A. Hapana. Mungu anapendaka mtu ambaye anaanza ku A, kwa sababu mtoto anapozaliwa aanzaki moja kwa moja kutembea. Hapana.
Amen.
Bali mtoto anapoanza kunywa maziwa, anapoanza maziwa ndo anaenda katika uji. Anapoenda katika uji ndo anaanza kula ugali. Na anapoanza kula ugali ndo anaanza kutembea. Hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo hii hali ambayo tuko nayo, lazima tujipe moyo ya kwamba tutavuka tu ngambo.
Amen.
Ni lazima tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Yes, amen.
Hatuwezi kata tamaa kwa sababu ya individu wanaongea tu. Hatuwezi kata tamaa kwa sababu mchao wanaongea neno fulani na sisi tuogope. Mchao ni nani? Na yeye ni nani?
Amen.
Itatankeki ni nani?
Amen.
Ni nani machoni kwa Mungu? Mungu akishapanga kitu kyake, nani ambaye anaweza kukizuia? Ni nani ambaye anaweza kukipinga?
Hakuna. Hakuna.
Nani ambaye anaweza kukifunga?
Hakuna.
Nani ambaye anaweza kukifunga?
Hakuna.
Wakati Mungu akishafungua njia yake, hakuna hata mwanadamu ambaye anaweza kukifunga.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Usiogope.
Amen.
Walituambia kuzaleka sisi. Naongeaga kuzaleka kwa sababu ndio mahali ambapo nimekaa sana na ndio mahali ambapo nimetoka nikaja hapo Marekani.
Amen.
Tuliambiwa na wachawi live. Unapenda kujivuna sana, unajifanya kama wewe ndo na Mungu sana. Tutakuonyesha katika kambi hii. Nikamwambia hivi, kunyonyesha mwezi kunyonyesha na mtafanya chochote, kwa sababu Mungu ambaye niko naye ni mkuu kuliko akili zenu.
Amen.
Amen.
Akajamaa kwa nakana jamii sana, nikasema nyinyi wote ma individu tu.
Amen.
Na watu wengi walinichukia sana, wandugu zangu wengi walinichukia sana kwa sababu nilikuwa nawaambia wakavu au watu ambao nilikuwa naisumbua, nilikuwa nawaambia makavu, na kipindi nilikuwa nawaambia makavu, wandugu zangu wengi wakanichukia kana mimi ni mbaya. Matokeo yake mimi kufika Marekani, wale wote ambao walikuwa wananiona mimi mbaya, wote waligeuka ni marafiki zangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ujipe moyo, usikate tamaa. Kile ulicho nacho ni ambao Mungu amekupashia, kishikilie sana, kwa sababu kuna baadhi ya milioni ya watu wanakitamani wakikamata ambao uko nacho wewe.
Amen.
Shika sana ulicho nacho. Usikidharau. Hii hali ambayo tuko nayo ndani ya siku ya leo lazima tuikubali. Unapokubali hali ambayo tuko nayo, na Mungu anakuwa anadhihirisha katika hii hali ambayo uko nayo. Ndio Mungu anapenda. Mungu anapenda mtu ambaye hakataki tamaa. Mungu anapenda mtu ambaye yuko na wewe ushujaa.
Amen.
Mungu anapenda mtu ambaye yuko strong, ambaye anasimama hapa.
Amen. Amen.
Mungu anapenda mtu ambaye kila kitu ambacho anachotaka kifanyike kifanyike.
Amen.
Mungu anapenda mtu ambaye yuko na msimamo.
Tunatakiwa tuna msimamo, tusiogope.
Amen.
Usio miongoni ya watu wanaoogopa, na usio miongoni ya watu wanaovunjika mioyo.
Amen.
Acha changamoto za kwaka tu. Hatuwezi kataa changamoto, hatuwezi kupinga changamoto, hatuwezi kukataa changamoto sikanda, tutapambana nazo na ushindi utapatikana tu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakimbia wapi changamoto?
Amen.
Labda ufe. Ukisha kufa changamoto na kuacha. Lakini kabla hujakufa changamoto haziwezi kwa kuacha kamwe. Hizo changamoto zinapokuja tunasema welcome, tunazikaribisha kwa hamu, kwa sababu sisi hatuwezi kukata tamaa kisa wanadamu. Wanadamu wanaongeaka tu, na kitu ambacho hujakifanya watakusemea uongo wa kupitiliza.
Amen. Amen.
Watakuongelesha hata mtu ambaye hakufahamu, hajui hata historia yako ya maisha, lakini anaposikia taarifa tu za nje anakuongelesha, utafikiri labda yeye ndio wewe.
Amen.
Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Soma kitabu cha mwisho. So, tusomee kitabu cha Methali. Methali 23 na mstari wa 26. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Methali 23 na mstari wa 26 nasema nini hapo?
Tunasoma Methali 23 mstari wako 26 unasema hivi: mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu.
Ndio. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatuelezea kwamba tumkabidhi akili yetu, mawazo yetu, ili tunapokuwa katika mawazo mazuri, ili tunapokuwa katika akili nzuri, atatuendesha tu mambo mazuri tu. Mambo mazuri hayataki haraka. Tusifanye vitu vya kupupuluma. Kisa fulani kafanya hivi na mimi nifanye kwa haraka haraka. Hapana, jikubali jinsi ulivyo. Jikubali, kwa sababu Mungu anapendeka mtu ambaye anajikubali kwa hali ambayo uko nayo. Mimi ni mfupi afu niseme ni mrefu? Hapana. Jikubali kwa hali ambayo uko nayo, na ukishajikubali katika hali ambayo uko nayo, na Mungu atakutumikisha katika hali ambayo uko nayo ile ile. Mungu alitumikisha Musa, na wakati Musa alikuwa hajui kuongea, alikuwa na kigugumizi, lakini Mungu alimtumikisha kwa sababu Mungu alimtumikisha katika hali yake ile ile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu mwenyewe alitumikisha wakina Paulo ambao alikuwa anaitwa wakina Sauli. Mungu aliwatumikisha katika hali yake ile ile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ukabidhi moyo wako Yesu uendeshe, ili unapomkabidhi Yesu katika akili yako akuendeshe, na maana utembee na yeye.
Amen.
Mguu wa kwanza huwa kwake yeye, mguu wa pili ndio ufuate wako wewe. Maisha yatakuwa bomba, hakuna kitu ambacho kitaharibika.
Amen.
Amen.
Ujipe moyo, ujipe moyo, usikate tamaa.
Amen. Amen.
Watu wengi wapo mahospitali wanaona hawezi kupona. Ukitaka kupata uponyaji, wewe mwenyewe uanze kukubali kama hapa nimeshapona.
Amen.
Na ukitaka kuwa tajiri, uanze kuona wewe ni tajiri. Hauwezi kuwa tajiri wakati unaota ndoto za umaskini, haiwezekani.
Amen.
Hauwezi kuwa tajiri wakati unashindwa kufanya kazi, utapata utajiri je?
Amen.
Hauwezi kuwa mtumishi, wewe ni mpinzani kusoma Biblia, utakuwa mtumishi je? Hauwezi kuwa mtu ambaye haujui kutunga nyimbo afu unajitahidi mpaka mimi ni mwimbaji wa kwaya. Utaimba je wakati mwimbo haujui kutunga?
Amen.
Utaimba nini? Utakalia kununua nyimbo za watu afu ndo unaimba? Usi utumishi. Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Huruma.